Topic ya kwanza ya utangulizi. Sasa nataka tuangalie nini maana ya nyumba. Sasa nyumba ni nafasi au eneo ambalo wewe unaishi au mtu anaishi, lakini pia umeweka vitu vyako. Hiyo eneo au nyumba hiyo au nafasi hiyo inakuwa pia inakufunika na vitu kama jua, mvua, upepo, lakini pia inakulinda na mambo mbalimbali. Inakulinda na wanyama, inakulinda na vitu hatari mbalimbali. Tetemeko limetokea, basi hiyo nyumba itaweza kulinda, inabidi ina uwezo wa kuweza kulinda. Lakini pia tunasema kwamba nyumba ni saikolojia, kwa maana kwamba unapokuwa unatumia eneo lako lile pale, nyumba yako, nafasi yako, huwa tunaangalia pia mtu ikuletee hadhi fulani. Lakini pia tunaangalia nyumba ukiwa unatumia pale, mtu ujisikie vizuri, usikie furaha, usijisikie vibaya, lakini inakuletea hisia. Mtu unafanya kazi uko ndani ya chumbani kwako, unafanya kazi, umelala, upate hisia nzuri. Kwa hiyo pia nyumba sio tu ni nyumba, ni ndani pamoja na nje, ambapo katika ndani ni vyumba ambapo kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika, ambapo tunaona kuna sebule, kuna dining, kuna jiko, kuna store, kuna sehemu za kusomea, za kuhifadhi magari. Ziko vyumba vya aina mbalimbali, ziko na vyumba ambavyo ni gardens ambazo ziko ndani ya nyumba, bustani, lakini pia kuna sehemu za kufulia, za kuoshea vyombo, baa, sehemu za kusalia. Kwa hivyo vyote ni shughuli mbalimbali ambazo mtu anaweza kuwa anazifanya ndani ya nyumba, lakini pia nje ya nyumba pia ziko sehemu nyingi nyingine ambazo mtu za mapumziko. Kuna sehemu zile ambazo unajua unahifadhi vitu vyako, magari yanakaa, gardens, bustani, sehemu za kuchomea nyama, za michezo. Kwa hiyo zote ni nyumba, ni sehemu ya nyumba. Japokuwa haswa nyumba watu tunazungumzia haswa ni jengo, lakini nyumba haijakamilika bila eneo la nje. Lakini kitu kingine ambacho kwenye nyumba, nyumba lazima pia ikuletee faragha. Faragha nikimaanisha kwamba mtu umekaa chumbani kwako, unataka umetulia, umekaa na mke wako, umekaa na mpenzi wako, unahitaji kuwa na utulivu, ni faragha. Mtoto yuko study room au library anasoma, maktaba anasoma au chumba cha kusomea, anahitaji kuwa na faragha. Kwa hivyo vyote ni nyumba, vitu ambavyo itaweza kukusaidia. Lakini nyumba sio tu lazima iwe tu ni nyumba fulani ambayo ni jengo tumejenga kwa tofali, no. Inaweza kawa ni jengo au ikawa kibanda au ikawa ni pango. Hii yenyewe ni nyumba na hiyo yenyewe ni nyumba. Nyumba za mababu zetu zilikuwa ni nyumba ambazo za staili fulani ambazo tunaweza tukazi underestimate miaka siku hizi, lakini ndizo nyumba ambazo wao ziliweza kuwasaidia. Kwa hiyo inaweza ikawa ni nyumba ya hadhi kama hii au ikawa ni nyumba ya namna hii ambayo tunaweza tukasema iko katika hadhi ya chini, lakini 1, 2, 3 zote ni nyumba. Kikubwa kabisa nyumba iwe nafasi ambayo inakusaidia kuweza kuishi na kuweka vitu vyako na ukawa na utulivu mzuri. Kwa hiyo hiyo ni maana pana ya swala zima la nyumba.